Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Sijui nikuite ustadhi, nikuite mwalimu, maana hapo karibu Zenj FM Radio.
Asante sana.
Bila shaka inawezekana mgeni ama pia si mgeni.
Mimi sio mgeni wa Zenj FM, bali kwa ujio wa leo itakuwa ni mgeni.
Kwa jina naitwa Salmin Hafidh Majidi, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Faraja kidato cha sita.
Okay, mwingine hapo dada,
Kwa jina naitwa Safa Mcha Makame, ni mwanafunzi kutoka skuli ya Faraja kidato cha sita.
kaka hapo,
Kwa jina naitwa Suleiman Mjawir Omar, ni mwanafunzi kutoka shule ya Faraja kidato cha sita.
mwingine hapo. Huyu ndo Makunduchi hapo.
Kwa jina naitwa Farda Mohamed Ali, ni mwanafunzi kutoka Faraja Sekondari kidato cha sita.
Aka. Okay, asanteni sana. Sasa nimepata moja kati ya swali ambalo nilikuwa nikijiuliza. Ina maana kumbe nyote nyinyi ni wanafunzi wa Faraja.
Naam.
Wanafunzi wa Faraja Secondary School, lakini kupitia vidato tofauti tofauti.
Hamna, sote tupo kidato cha sita.
Nyote kidato cha sita.
Yes.
Hongereni.
Asante.
Namuona mwingine anakuja, lakini wacha kidogo nimwache apumzike. Dada, ningependa kujua kidogo jina lako. Sogea hapa kidogo, umechelewa.
Naitwa Huzaima Abdallah.
No, sogea hapo, hii ipo kwa ajili yako.
Naitwa Huzaima Abdallah,
Ni mwanafunzi kutoka?
skuli ya sekondari Faraja.
Okay, asanteni sana. Wanafunzi kutoka, unaweza kukaa. Wanafunzi, tuko na wanafunzi kutoka maeneo ya Faraja Secondary School, hao wote wakiwa ni kidato cha sita. Na moja kwa moja umepata nafasi ya kuweza kusikiliza ngonjera yao, ama utapata nafasi mpaka pale miaka tutakwenda kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Bila mapinduzi, sisi pamoja na wanafunzi wa Faraja Secondary School pamoja na ambaye wewe unanisikiliza, tusingekuwa tuko hapa, kwa sababu mapinduzi ndo kila kitu. Mwisho wa siku basi inatakiwa tuyaenzi na tuyathamini na tuyaweze basi kuyajali, kwa sababu viongozi wetu wakiongozwa na Mzee Karume, wao basi waliweza kupigana, mwisho wa siku wakaweza kututoa katika ukoloni ambao sisi ulikuwa kitutawala kipindi hicho, lakini mwisho wa siku leo tumekuwa tuko huru, tunatamba, tunazungumza kwa pamoja, tunafanya shughuli zetu kwa sababu tu ya mapinduzi. Tumeona kuhusiana na masuala haya ya mapinduzi, tumeona ni wazee sana ambao wanajikita kwenye masuala ya mapinduzi, sijui wanaimba nyimbo, mara wamezungumza hivi. Kwa nini nyinyi vijana, kwa mara ya kwanza naona vijana mmekuja na swala hili la mapinduzi?
Naam, wacha kidogo mimi niongelee kidogo kuhusiana na jambo hilo hapo. Unajua mara nyingi zaidi wazee wao ndo wanajua kwamba mapinduzi tangu yalipotokea mpaka hivi sasa wanajua faida yao. Vijana kidogo tupo chini, kiufupi mwamko wetu wa mapinduzi tupo chini, kwa kuwa sisi sote ni vijana hapa na tunakaa na vijana, wanaweza kutueleza ama kutuambia kwamba nyinyi watoto wadogo, mambo ya mapinduzi ya kazi gani? Fahamu hapo eh? Kwa hiyo tunapokaa nao vijana wenzetu pale wanaweza kutuambia mambo kama hayo hapo. Lakini mzee kama mzee mwenyewe amepata urithi kutoka kwa wazee wake, naye mapinduzi, mwanangu, mapinduzi ndio kila kitu. Kama ulipata kuisikiliza Ngonjera vizuri, mshairi mmoja pale alisema wa Kimakunduchi, mapinduzi ndiyo hasa yalitufikisha pano.
Ndio. Huyu hapa eh? Sie. Ndiye.
Ndiye. Ila kwa kuwa tumeona sisi umuhimu ama faida ya kuyaenzi, kuyatunza mapinduzi yetu ni sisi wenyewe kuweza kushiriki moja kwa moja katika kuyasambaza ama kuyaongelea mapinduzi yetu. Ila hivyo nahisi vijana tungeweza kupotea sana, kwa sababu nasikia watu wengi wamejikita katika mambo mengine.
Okay. Kila kitu ambacho unachokiandaa ama unachokifanya kinakuwa kina changamoto. Changamoto gani ambazo mlizipata wakati mnaandaa shairi hili ama ngonjera hii ya mapinduzi?
Kiukweli hakuna kitu chenye faida kikakosa hasara ama changamoto.
Ndio.
Ukweli wetu tunaujua wenyewe, ila changamoto tulizozipata ni nyingi sana, kwa sababu sisi ni wanafunzi ukiangalia, alafu unaona kwamba tuna kila siku tuna perform huku huku, tunakuwa tunaacha vipindi vya kusoma. Hii yote inatokana na kwamba mtu kipaji chake mwenye kukitunza. Ni changamoto mojawapo, kwa sababu tunakadiriwa na mtihani kesho kutwa hapo wa taifa, lakini bado tupo katika kipaji chetu cha hapa kukiandaa. Kwa maana hiyo tunaacha changamoto moja ya kimasomo tunaipunguza, tunaingia ndani ya kipaji chetu. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipata, lakini sio kubwa kwa kuwa vile tunatafuta kipaji hakiondoki.
Asante.
Kidogo ningeomba umsogezee mic dada hapa kidogo ajibu swali. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, kuna udhalilishaji, kuna vitu tofauti tofauti kwenye jamii, kunatokea vitu vingi. Kwa nini nyinyi kama nyinyi mkaamua, kwa nini msizungumzie shairi lenu ama ngojera yenu mkazungumzia kuhusiana na swala la udhalilishaji, ama mkazungumza chochote mkasema sisi moja kwa moja tunajikita kwenye mapinduzi?
Kweli.
Sogelea mbele kabisa, mwekee vizuri.
Zenj TV, tujivunie nyumba.